Majina naitwa Geoffrey Ipoteza, ni bwana shamba, lakini leo tupo katika shamba darasa hapa Best Agriculture Practices hapa Arusha. Na mazingira haya nafikiri mnaweza kuona kuna nyanya, kuna mazao mengi ambayo tunayo hapa, lakini zao kubwa ambayo ningependa kuzungumzia mara hii kwa wakati huu ni zao la nyanya. Zao la nyanya ni zao kongwe, ni zao namba moja naweza nikasema Tanzania. Hata kiuchumi hili ni zao namba moja ambalo linatumika kwa kiasi kingi na watumiaji ni wengi, lakini pia katika mazao ambayo yanaingiza pesa, yanaingizia pesa katika sekta ya kilimo, pia hili ni zao ambalo upande wa mboga mboga ni zao namba moja ambalo lina faida kubwa kwa wakulima, lakini pia ni zao lenye tija naweza nikazungumza. Kizungumzia habari ya nyanya, kuna nyanya aina kuu mbili. Ipo nyanya ambayo ni nyanya ya duara, nyanya round kama hii. Wakulima wengi wanapenda kuita nyanya maji, lakini sio nyanya maji kiukweli. Manake ina mchuzi mwingi, lakini pia ina nyama ya kutosha. Inafaa sana kwa mboga ambayo ni nyanya aina hii, aina ya tengeru. Wakulima wanafahamu inaitwa tengeru, lakini tunayo nyanya aina ya Rio Grande. Rio Grande ni nyanya mshumaa ambayo ndio iko hapa. Unaweza ukaiona matunda yake ni yamekaa kama mshumaa, lakini pia ni marefu, ila haina mchuzi mwingi, haina maji mengi, lakini ina nyama kubwa. Ndio maana wakulima wengi wanaipenda. Lakini pia uzuri hii inaweza kukaa kwa kipindi kirefu, inaweza kutunzika kwa muda mrefu, ina nyama kubwa, ina ganda kubwa na ganda lake ni gumu sana. Kwa hiyo wakulima wengi wanaipenda kwa sababu unaweza inasafirishika kwenda umbali mrefu, labda kama soko liko vizuri Dar es Salaam na wewe umelima labda Iringa au Arusha au Moshi au Kilimanjaro, hii inaweza ikafika vizuri sokoni kuliko hii hapa. Na ambacho naweza nikawashauri wakulima na wafanyabiashara jasiriamali watumie mbegu hizi ambazo ni mbegu bora, ambazo ni mbegu ambazo tunaziita hybrid au wakulima wengi wanapenda kuziita F1. Hizi mbegu ambazo ni F1 kwanza zina faida kubwa sana. Cha kwanza zina ukinzani mzuri sana dhidi ya magonjwa na wadudu, ambayo ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wengi wanaolima nyanya. Kwa hiyo wakulima wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia pesa nyingi sana kununua madawa, kununua sumu kwa ajili ya kupiga. Lakini pia kumbuka, matumizi makubwa sana ya dawa na matumizi makubwa sana ya sumu pia sio nzuri kwa mazingira, sio nzuri kwa viumbe hai, sio nzuri kwa vyanzo vya maji, sio nzuri kwa ardhi tunayotumia, lakini pia sio nzuri kwa watumiaji kwenye mimea yako dhidi ya magonjwa na wadudu. Lakini pia hizi nyanya ambazo ni hybrid zina upinzani mzuri, zinaweza zikatunzika kwa kipindi kirefu sana pasipo kuharibika. Kilimo kuna pesa, kilimo ninaweza nikasema kwamba ni biashara nzuri, lakini pia ni ujasiriamali mzuri sana, maana unawekeza leo, lakini baada ya siku 75, siku 90, miezi 3 unavuna kiasi cha kutosha, na ukikutana na soko zuri unauza vizuri, unatengeneza pesa kutoka shambani.